Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mama Fatuma, naishi kijiji cha Goba. Mimi niliolewa huku Goba, nikawa na bwanangu. Bwanangu naye kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua, nikazaa naye watoto wangapi? Watoto wanne. Alafu bwanangu akafariki. Alipofariki akaniachia watoto. Watoto walikuwa wako darasa moja alikuwa darasa la nane, mmoja alikuwa kwa darasa la saba, alikuwa anafukuzana. Kwa saa hii huu ni mwezi wa Ramadhani na mimi nimefunga, watoto wamefunga, hatujui saa hii tutakula nini wala tutafanya nini. Hatuna chakula. Tukifika jioni kama hivi tunafunga, tunakunywa, tunapika chai tu. Saa nyingine chai haina sukari, saa nyingine hakuna chakula, tunapika tu sima haina mboga, tunakula tu hiyo sima bila chochote. Au mimi mwenyewe sina shida, sina wasiwasi kwa vile mimi ni mkubwa, lakini hawa watoto ikifika jioni wanalia, wanasema mama, sisi tunataka chakula, na mimi sina uwezo wa kununua chakula. Kwa hiyo mimi ningeomba kama itawezekana tupate usaidizi, hawa watoto wapate chakula na wasome kwa uzuri, manake mimi sina uwezo na sina kazi na sina bwana na wala sina, sijui nifanye nini. Sasa na ningeomba nipate usaidizi wowote, hata kama pia ni kazi ya kufanya, kama ni ya biashara, kama ni ya nini ile ambayo nitapata mimi pia ningeshukuru, nitashukuru kwa sababu sina njia ya kufanya, ila naomba tu usaidizi kama itawezekana, manake sasa hii tumefunga na hatujui tutakula nini.